Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo amesema kwamba kauli iliyotolewa hivi karibuni na askofu wa jimbo la Rulenge mkoani Kagera, Severini Niwemugizi, kwamba katiba mpya ndiyo kipaumbele cha wananchi ni maoni binafsi, sio msimamo wa Kanisa Katoliki nchini. Pengo alisisitiza hilo wakati akitoa ufafanuzi juu ya sintofahamu iliyojitokeza miongoni mwa Watanzania na waumini wa kanisa hilo kutokana na kauli ya Askofu Niwemugizi. Nikimnukuu, "Napenda kutamka moja kwa moja kwamba huo sio msimamo wa kanisa na hauwezi kuwa msimamo wa kanisa kwa sababu sisi tuna taratibu zetu za kuishauri serikali au kuzungumza masuala ya jamii." Alifafanua zaidi kwamba kutokana na nafasi ya uaskofu alionayo Askofu Niwemugizi, kauli yake inaweza kutafsiriwa kuwa ndiyo msimamo wa Kanisa Katoliki, lakini kimsingi kauli ile imekosa vigezo kwa kuichukulia kama msimamo wa kanisa au jimbo anakotoka. Kardinali Pengo alisema yeye binafsi kipaumbele chake ni kuona huduma za jamii kama vile elimu na afya zikiendelea kuboreshwa kwa kasi kama ambavyo serikali inavyoanza kufanya. Mtu akiniambia kipaumbele cha Tanzania ni katiba mpya, inabidi anithibitishie huo kipaumbele, maana siwezi kuona mtoto anakufa kwa njaa au kwa kukosa dawa eti kwa sababu ya katiba mpya. Kwangu mimi katiba ni kitu ambacho kije baadaye, si cha haraka. Wanasiasa wasiache watoto wetu wafe kwa njaa kisa marumbano ya katiba. Wasiache watoto wetu wakose shule kwa sababu hela zote zimeishia kwenye marumbano ya katiba, alisisitiza Kardinali Pengo.